TV tumekuja kuongelea masuala mazima ambayo yamejiri siku mbili tatu hivi bwana. Vipi kuhusu upande wako, hali yako?
Eh bana, upande wangu mimi uko très bien, sijui upande wako wewe, lakini upande wangu mimi yani nikienda tu Maluwatu na alhamdulillah napata vitu vinalindima tishi tishi kama mabomu ya Mbagala au mabomu ya Gongo la Mboto kama unakumbuka ule mwaka ule.
Mm. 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 Mm.
Yani viko très bien, yani niko vizuri, niko constable wazungu wanasema.
Mm. Mm. Eh.
Umeona? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, Mungu kanijali aisee kwa kuona Krismasi, kwa kuona matukio ya ajabu ajabu ambayo yapo mtandaoni yanaendelea kutrendi na mengine ambayo walifanya mafyonso yote nayaona.
Mm. Mm. Eh. Matukio ajabu ajabu yanayotokea mtandaoni kama yapi haya?
Yapo kibao tu ya
Eh? Unakuwa una amani wakati hamna mmefanya show moja tu, mwenzenu anafanya show mbele ya rais. Eh.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kufanya show kwa rais sio tatizo.
Mm. Mm.
Tatizo je, unachoenda kukifanya pale kitakuwa kipo, yani kipo bora?
Wewe umeona show ile?
Show
Imebamba ile. Imekamata Tanzania nzima ile.
iko, yani iko long kabisa.
International ile.
Yani Diamond kama Diamond tunavyomjua sisi hawezi kufanya show kibwege kama ile.
Mm. Mm.
Yani pale sawa kamdhalilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa nani Mwinyi.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Hawezi akafanya show ya kipumbavu kama ile. Yani show ni yani ya kiboya kabisa.
Wewe umeona ile ilivyoingia na kigari kile?
Sikiliza, wamwandalia bonge la jukwaa, wamwandalia bonge la tamasha kubwa kwelikweli, lakini kitu alichokifanya ni cha kawaida mno, ambacho hata mtoto mdogo au huku Changanyikeni tuna uwezo sisi wa kufanya.
Eh. Mm.
Leo hii hata Makempo ana uwezo wa kufanya kama vile. Show gani ile unafikiri?
Mm.
Kama sio kumdhalilisha rais, kama sio kudhalilisha nani kule Zanzibar. Zanzibar amewatawezesha, amefanya vitu ambavyo viko kabisa.
Mm.
Umeona bwana, mtu mwenye hekima zake, msanii ambaye unajitambua, uwezo ukafanya show mzuri, show mbaya kama ile.
Mm. Mm. Mm.
Show mzuri ile ambayo tunaifanya sisi Konde Gang, kama Konde Gang. Umeona show yetu kwanza sasa?
Mm.
Na pale sasa hajatuita waziri mkuu, hajatuita diwani, hajatuita mtu wowote, ni show yenyewe Konde Gang, Village Konde Gang.
Mm.
Ndio tumefanya show kama ile.
Mm. Kwa nataka niambie show yenu na show ya Diamond, show ya Diamond imefifia.
Yaani show ya Diamond imepigwa chini. Yaani kazalilisha kule Zanzibar. Yaani mtu mwenye hapana, hajazalilisha Tanzania, hamna mtu aliyemsimamisha, kamsimamisha nani?
Amesimamisha Tanzania lakini. Eh. Amesimamisha Tanzania.
Na kila mtu anamwambia kama ulichokifanya ni cha kipumbavu.
Mm.
Sisi tumeona kama mtu ambaye hajitambui, lingundwangu.
Mm. Mm.
Sisi wa Makonde tunasema lingundwangu. Lingundwangu ndo anafanya vitu kama vile vya kindungundwangu. Yaani vitu ambavyo haviingia akilini.
Mm.
Mtu mwenye akili zako timamu huwezi ukafanya show mbele ya rais afu unafanya uotopolo kama ule.
Mm.
Ule ni ujinga, ni kitu ambacho hakifikiriki kufanyika.
Mm. Mm.
Umeona? Watakuwa ufanye kitu kwa sababu dunia mzima ilikuwa inatizama pale, ujue.
Mm.
Kitu ambacho kijui. Leo hii unachokifanya pale kila mtu anakitizama, wewe unafanya ujinga kama ule.
Mm.
Hawezi kuingia akilini zetu, hatuwezi kukubali vitu kama hivyo bwana.
Harmonize hawezi kuwekewa stage bora kama ile, ndio maana ameshindwa hata kuita katika kutumbuiza pale.
Harmonize hawezi kuwekewa stage bora, lakini sisi ndio tunaishika namba moja Tanzania kuwa tumepata tunzo tatu Afrika Magharibi huko.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Unaona bwana?
Lakini tuzo tatu zile hazina eh.
Kwenye watu wenye akili zao timamu, kwenye watu wanajitambua duniani, wametugia sisi wa Makonde tunzo tatu.
Mm. Mm.
So yeye ambaye anajifanya yeye kutengezewa jukwaa kubwa, mwisho wa siku anakuja na haribu.
Mm.
Alichokifanya pale, unajua alichokifanya pale? Yaani alichokifanya pale ni kudhalilisha Tanzania au Afrika Magharibi, nani kule Zanzibar, kwa sababu pale kazalilisha Zanzibar mzima.
Eh.
Umeona? Mtu mwenye akili zake timamu huwezi yani siku zote wachezaji wanacheza mpira, ligi linapokuwa ndani ya nchi yako huwezi kutoa majasho, ila ligi linapotoka nje ya nchi yako lazima utoe majasho, lazima upambane, lazima uonekane, kwa sababu uko nje ya nchi yako.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe unatoka nje ya nchi yako, dunia mzima, mpaka rais yuko pale, unafanya uotopolo kama ule, eh?
Mm. Mm. Mm.
Washa tochi, washa tochi. Na maana msanii mwenye akili zako timamu, tochi wewe uoni? Wewe uoni? Eh? Wewe uoni? Wewe washa tochi, washa tochi, washa tochi. Sisi tunataka uimbe. Sisi hatujaja hapa, tujatoa hela zetu tuje kuona wewe tu uone.
Eh. Lakini ile sana analetea vibe mshikaji.
Vibe gani la? Washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi.
Eh. Nyie mbona mnafanyaga kushoto na kulia?
Ulikuwa uone umetoka huko. Kushoto kulia inajulikana, kushoto kulia. Yaani mkono, yaani sikiza.
Lakini nyie mnaipiga sana.
Ile tena ukiniambia hiyo yani inanifurahisha. Yaani kushoto kulia, mandogo ndota inaitwa. Mandogo ndota, kushoto kulia, kushoto kulia.
Eh. Eh.
Yaani sehemu yoyote kuna kitu kinaitwa clap, eti clap.
Umeona? Sasa sisi tunatumia kushoto, kulia.
Eh. Mm. Mm.
Ya. Yaani mambo yanaenda. Lakini washa tochi, washa tochi.
Mm.
Unajua mpaka watu wengine tulinyanyuka. Ah, huyu jamaa vipi kashakuwa kipofu au inakuwaje? Haoni? Eh?
Mm.
Lakini ilibidi sisi tuwe na stamina kwa ajili tukaangalia ile show.
Mm.
Huyu jamaa kumbe sasa hivi taila. Umeona?
Mm.
Yaani mtu ambaye hajitambui. Sasa tunawasha tochi kinyi vipi?
Vadenga, ukitaka kujua kwamba msanii mkubwa atabakia kuwa wakubwa na kila mtu atabakia kwenye level yake. Tumemwona Alikiba alivyokuwa ameenda kuzindua mashindano ya African League ambaye aliperform, alionekana Afrika nzima na duniani kote, akiwemo rais wa FIFA na rais wa CAF. Lakini Diamond amezindua mashindano makubwa ambayo alikuwa anaangalika, anaheshimika duniani kote kwa kupokelewa, kwa kupata uhuru. Hayo mashindano yanajulikana kote, lakini nyinyi Kahama yenyewe wanafahamu wa Tanzania, alafu wewe unaniambia kwamba hao watu hawana akili timamu. Haujioni kwamba nyinyi ndo hamuwafikii hiyo level?
Sikiza tukwambie, katika mchango ambao tuliochangia sisi, amini usiamini, kwa underground, msanii underground hawezi akaufikia hata siku moja.
Mm. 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 Mm.
Sisi bado ni ukamu, sisi bado underground, ila sisi tunajitafuta.
Mm.
Ndio maana sisi siku zote tukisema tunajipambanisha na wasanii au wale tunawaangalia au ambao waliwasha tochi juzi kwamba wao wanajiita tayari washakuwa juu, umeona?
Mm. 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 Mm.
Lakini katika pointi za msingi huko Kahama tulikoenda, je, ndugu mwandishi, ulishaona hata clip moja ya Kahama ilivyoharibu tulivyoharibu?
Mm.
Au ulishawahi kuona hata nani show moja ile tulifanya Kahama au mapokezi tulipokelewa Kahama jinsi tulivyotikisa jiji?
Mm. Mm.
Sisi ni wa Makonde, tumekuja tumeenda Kahama. Kahama ni wapi? Eh?
Mm.
Si ni jingine kabisa kule.
Mm.
Lakini sisi tumenyanyua watu, sisi tumepokelewa vizuri mpaka waziri nani waziri diwani wa kule akasema hakuna kama Makonde.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yote kutokana sisi tuna vitu ambavyo viko ndani kumtima, kumoyo.
Mm.
Tukifanya jambo linakuwa liko vizuri.
Mm.
Lakini wewe unasema washa tochi, washa tochi maana yake nini?
Lakini Vadenga, wenzako wamejaza uwanja stadium, unaona, wamejaza uwanja watu topu, na wengine wanagombaniana kuingia.
Kuna nyimbo gani inaitwa washa tochi?
Eh, eh.
Sawa, kwani alikuwa peke yake? Labda nikuulize swali. Baba, mule kulikuwa kuna rais mule.
Lakini watu wengi walikuwa wanasema,
Sikia kwa hapo mbona kukata.
eh, eh, eh,
Mule kulikuwa na rais. Umeona bwana? Mule baba, mule kulikuwa kuna wachezaji baba. Sawa?
eh, eh.
Mule ndani kulikuwa na wasanii tofauti tofauti.
Mm, mm,
Ushanielewa? Sio yeye sasa hivi akifanya show hata kama pale pale uwanjani hakuna mtu anayekuja kwa sababu yule kashakuwa tayari wa zamani.
mm, mm,
Umeona bwana?
mm,
Yule alikuwa kipindi hicho ndo alikuwa anatikisa. Umeona bwana?
mm,
Yaani uwezi hata siku moja ukamchukua msanii underground na msanii ambaye alishatamba enzi hizo. Hivi Dully Sykes na nani? Na nani Harmonize.
mm,
Unaona ukiweka sawa nani ambaye anashabikiwa sana au nani mwenye washabiki wengi? Swali hilo.
mm.
Eh.
Kwa sasa Harmonize.
Harmonize. Kwa nini ni Harmonize?
Mm.
Kwa nini siwe Alikiba na asiwe Dully Sykes au asiwe Alikiba? Kwa nini asiwe Mondi?
Si tunajua mziki wake sasa hivi hafanyi sana kama Harmonize.
Umeona? Sasa yule kashakuwa yule wa zamani, sio wa sasa hivi. Wewe mziki kama mziki uwezi ukaenda kupiga show alafu unapiga eti washa taa. Washa taa nini? Unawasha taa nini? Ulitoka kwenu ni uoni? Eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi kitendo kama kile kwa kweli akijanipa mimi, yani akija nifariji kusema ukweli yani.
Kimekuuma sana. Lakini wewe kule cheza na wanawake vile unavyofanya vile inamaanisha nini?
Ile inaitwa vibe baba.
Eh.
Vibe itapofikia tuzime taa.
Naye pia si moja ya vibe. Eh.
Ina maana gani? Kuna nyimbo ambayo alishawahi kuimba hata siku moja akazungumzia jamani zima taa, zima taa. Nyimbo gani? Hebu nitajie. Siku zote mwanachuo mbaili, lakini anakuwa anapenda sana malavidavi.
Mm. Eh. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini ukiweza siku zote, ukiweza kumaintain kuimba vizuri, ukiweza kumaintain vizuri kucheza na jukwaa, huwezi kuishiwa maneno wala huwezi kuishiwa mipango ya kuitoa speech za kuzitoa katika stage.
Mm.
Sasa pale kaishiwa speech za kutoa katika stage, atakurudi katika singeli, atakurudi katika muziki wa Bongo Flava, atakurudi kwa Khadija Kopa, anabaki kubwabwaya tu. Yaani anabaki wenyewe wanasema vipi ujue?
Eh.
Anakuwa na kiambiambi, aimbe washa taa, washa hivi. Sasa ile haitakiwi.
Eh.
Msanii kama msanii unatakiwa stay sehemu moja, tulia sehemu moja, uimbe vizuri. Umeona bwana? Lakini swala la kunizungumzia tu kwa shatando vibe lao, vibe kama yale, sasa tuitoi hela.
Mm.
Hatuwezi kutuchukulia vihela vyetu kwa kuja kutizama kuwasha taa. Na ndo siku zote msanii unatakiwa ujitambue.
Mm.
Si kila siku mimi napiga kelele kitu hicho hicho. Msanii unatakiwa ujitambue unakoenda kuimba.
Mm.
Je, una mashairi ya kuimba au ndo mpaka akutungie?
Mm.
Au dogo janja mmemsajili bure tu?
Mm. Mm.
Wangemwambia hata kidogo yule dogo basi atunge.
Mm.
Umeona bwana? Sasa hivi kaishiwa.
Lakini Diamond mbunifu katika vitu ambavyo hata akienda nchi zingine kwenda kuchukua tuzo wanamsifia sana kwa ubunifu wake.
Ubunifu aliyeleta pale uko wapi?
Uone alivyoleta ubunifu wake.
Ubunifu aliyeleta uko wapi?
Analetwa na stage juu hivi na winchi, lakini pia anawaambia ameonyesha staili mpya, sio kupiga makofi wala kuweka mikono hivi. Hauoni kama hichi ameleta kitu kipya?
Sikiliza.
Mm.
Ubunifu wa kubebwa na ile kigari kupelekwa juu, hajapeleka yeye gari pale.
Eh.
Hana uwezo Diamond kutoa gari nani Dar es Salaam kulipeleka Zanzibar.
Mm.
Uwezo huo hana. Hatutaki kuongopeana hapa.
Mm.
Rais aliyepanga hiyo na ile kwa sababu walikuwa wanabebea nini?
Mm.
Maspika kuwekea juu.
Mm.
Msitufanye sisi manigundwangu bwana. Sio wenyewe tunajua. Umeona bwana?
Mm.
Jukwaa linapotengenezwa lazima kuna vitu ambavyo vinapandishwa juu. Umeona bwana? Hauwezi ukapandisha spika juu kule bila kutumia winchi. Kwa hiyo kile kigari kilikuwa kinapandishia winchi juu. Diamond akaona hapa hapa nataka nipande. Umeona? Na yeye akapanda juu.
Eh.
Sasa ile yote ni kuishiwa mipango kichwani.
Mm. Lakini si ndo idea ya kujiongeza.
Utatu sasa kule subiri, umezungumzia Afrika Magharibi sijui wapi nchi za watu wanachukua tu.
Eh.
Sasa katika nchi za watu hizo hizo ambazo ulizozungumzia wewe, kile kigari wenzako wanafutia vioo hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Eh.
Wanapandishwa juu, watu wanafutiwa kioo.
Mm.
Au kama kuna mti, mtu anapanda juu kule anaenda kukata na tenso. Kwa kutumia kile kigari mtu anapanda juu, anapandishwa juu.
Mm.
Leo hii kaenda kupigia show. Hivi huyu msanii mwenye akili timamu kichwani? Eh? Nijibu swali ndugu mwandishi. Huyo msanii mwenye akili timamu kichwani?
Si idea hiyo na watu wameikubali.
Idea gani hiyo?
Watu wameikubali.
Idea gani? Idea gani?
Watu wameikubali.
Basi kesho atachukua hata chupi yake atatungu juu, si idea au? Maka kila idea inatembea na kiki, au sio? Achukue chupi yake afanye bendera ndo ya Tanzania, atuwakilisha Tanzania. Sasa tuweze kupelekwa kimtindo huo. Na kama show zenyewe zote ndo zitakuwa kama vile, baadhi ya wananchi wengi sana watamuona huyu ni mwandawazimu. Kwa sababu huwezi ukachukua kigari ambacho watu kule Marekani au nchi nyingine yoyote.